Zinahitaji mchakato kidogo.
Ndio.
Lakini huo mchakato unaathiri mpaka mechi yenyewe. Yaani mimi sioni kama hayo matakwa ya Yanga yanaweza kutekelezwa ndani ya huu muda tulionao kuelekea Jumapili, siku ya mechi ya Simba na Yanga. Mimi ingekuwa kwa maoni yangu, ningewaambia mashabiki wasiende. Mimi kwa maoni yangu ningewaambia mashabiki wasiende, kwa sababu wanaenda kwenye tukio ambalo hawana uhakika nalo, na Yanga sio timu ya kuifanyia masiara inapokuja kwenye masuala ya migomo. Ni timu ambayo ina misimamo kwelikweli, inaposema hii ni moja ni moja. Sasa mimi ningekuwa kwenye nafasi ya kuwashauri mashabiki walioko mikoani wala wasijisumbue safari hii kuja, hata kama ikatokea mechi ikachezwa, waangalie tu, wasikilize. Lakini mimi siamini kama wanaweza Yanga na Simba wakakugarantii hii mechi. Naiona mechi imeshaota tena mbawa, ni vile tu haijatangazwa, lakini sasa unamfikiria shabiki ametoka labda mkoani kama Arusha mpaka anafika Dar, eneo la kulala, na anakuwa baada ya hapo aishi ndani ya jiji hili siku mbili tatu. Kwa hiyo unapata picha, unaona kuna gharama kubwa mtu anazingia. Sasa kwa nini aje azingie kwenye kipindi ambacho hapatabiriki kama mechi ipo haipo? Kwa mimi ndio maana nasema ningekuwa kwenye sehemu ya kusaidia kushauri mashabiki wa Simba mikoani, ningewaambia wasije kabisa wala wasijisumbue.